Wapenzi, habari, mambo zenu? Natumaini mko poa na mimi pia niko poa. Karibu sana katika chaneli ya Maya, na kama utakuwa ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kuweza kupata mafunzo yangu mazuri. Lakini kama ni mwenyeji, samahani sana kwa kukaa kimya kwa muda mrefu, na hii ni sababu ya kuwa busy katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Lakini ni matumaini yangu utakuwa pamoja katika mafunzo yangu kuanzia sasa. Na leo nipo na somo zuri sana kwa mwanaume yoyote ambaye anasikiliza somo langu la leo. Kama atakuwa na matatizo ya nguvu za kiume, basi ni matumaini yangu ukinisikiliza mpaka mwisho utaenda kupata suluhisho la matatizo yako. Kitu ambacho nataka uelewe, sidhani kama kuna mwanaume ambaye hapendi kuwa na nguvu za kiume za kutosha, hasa wakati wa tendo la ndoa, yaani apate kumridhisha mwenza wake vizuri ipasavyo. Sasa katika hali kama hiyo, kama haui na nguvu za kiume za kutosha, ni dhahiri kwamba utakuwa unajisikia vibaya kwa kutokuweza kumridhisha mwenza wako. Na asilimia kubwa ya tatizo hili sasa hivi ndo lipo, yani kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nitakwenda kukueleza vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ukawa na upungufu wa nguvu za kiume na jinsi ya kuweza kutumia vitu asili kabisa vya kuweza kurekebisha maana mambo yakawa mazuri kabisa. Achana na dawa nyingine ambazo zinatumia nguvu za kiume, ikiwemo madawa makali, lakini pia na dawa nyingine ambazo zina matumizi mabaya. Zipo dawa nyingi mbalimbali, nadhani kuna wengine mshawahi kusikia habari za mkongo na kadhalika. Kwa hiyo kuna dawa nyingi ambazo huwa zinaweza zikafanya kazi lakini baadaye zikawa na madhara. Sasa leo nitakuelekeza njia ya asili ambayo inaweza kafanya wewe ukawa imara katika tendo la ndoa na mambo yakawa vizuri kabisa. Sasa kabla ya kwenda kukueleza, naweza nikakwambia kwamba endapo una tofauti wowote wakati wa tendo la ndoa, yaani hauwezi kuhimili vizuri, unaweza ukawa na tofauti za kiafya. Kwa wale ambao wana matatizo ya uzazi, tezi dume, ngiri, lakini pia kwa wenye pressure, sukari na kadhalika, endapo na maradhi yote katika mwili wako, kutokuweza kufanya tendo la ndoa ipasavyo huwa ni hali ya kawaida kutokana na maradhi ambayo uko nayo katika mwili. Lakini kwa ule ambaye uko kawaida tu na hauna maradhi yoyote, sababu zinaweza zikawa zifuatazo, japo ya kuwa zipo sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni mawazo, yaani kuingiza mambo mengine ukiwa katika hali ya tendo la ndoa. Yaani kuleta mambo ya kazi, kuleta mambo ya madeni, kuleta mambo ya nini. Yaani upo katika tendo la ndoa, lakini unaweza ukawaza kwamba fulani ananidai, yaani kuingiza mawazo tofauti na kule kuwaza tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiwa katika tendo la ndoa, liwaze sana tendo la ndoa kuliko kuwaza vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ile hali itakupelekea wewe kuweza kuhimili tendo la ndoa vizuri. Lakini jambo lingine ni mazingira na usafi. Yaani kama ikiwa mwenza wako atakuwa mchafu, sidhani kama unaweza kuenjoy vizuri tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume wengine ambao, na si baadhi, nadhani kwa mwanaume yoyote, hawezi kuhimili hali ya uchafu kwa mwenza wake. Kama mwanamke huyo hajajiandaa kwa ajili ya mumewe, basi ni dhahiri kwamba anaweza akamtia mumewe kutokuweza kuwa na hali ya nguvu za kiume za kutosha. Kwa hiyo siwezi kusemea sana hapa, lakini kuna hali ambayo ukimkuta nayo mtu pia hauwezi ukaweza kuhimili tendo la ndoa. Kwa hiyo pia nayo inaweza kusababisha mwanaume kutokuweza kushiriki vizuri, yani kutokuwa na nguvu zile za kutosha. Lakini jambo lingine ni kwa wale wanaume ambao mmeshawahi kufanya punyeto kipindi cha nyuma. Hii hali inaweza kujitokeza kwa baadaye. Kwa wakati huo huwezi kupata madhara, lakini kwa baadaye inaweza ikawa na madhara makubwa kama kuweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Na ikiwa wewe unafanya pia punyeto mara kwa mara, uache, kwa sababu tatizo hilo ni baya na linaweza kukusababishia kutokuwa na nguvu za kiume za kutosha. Kwa hiyo pia hiyo nayo ni sababu nyingine. Zipo sababu nyingine nyingi mbalimbali ikiwemo mazingira, hofu na kadhalika, lakini nitakwenda kukueleza jinsi ya kuweza kutumia vitu asilia ukiwa katika tendo la ndoa ukaweza kuhimili vizuri, ya hata kama ungekuwa na maradhi mbalimbali katika mwili kama sukari, pressure na kadhalika, na ukawa vizuri kabisa ya, na mambo yakawa mazuri. Na hata kama uliwahi kutumia kufanya punyeto lakini ikakuletea athari katika mwili wako, pia inarekebisha na unakuwa vizuri kabisa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa wewe mwanaume ambaye unataka kuwa na nguvu za kiume za kutosha, yani uweze kurudia raundi 2 mpaka 3 wakati wa tendo la ndoa na ukaenjoy vizuri, ni kuweza kutumia vitu ambavyo nitakuelekeza. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa kuandaa vitu vifuatavyo ili kuweza kutengeneza dawa yako nzuri kabisa ya kukufanya uwe shupavu na makini kabisa katika tendo la ndoa, pia ukaenjoy. Asali ni kitu cha kwanza, lakini asali hii napendekeza iwe ya nyuki wadogo, lakini pia unatakiwa uwe na vitunguu swaumu lakini pia unatakiwa na tangawizi, na mwisho kabisa unatakiwa uwe na mdalasini, lakini pia unatakiwa uwe na habati soda. Kwa hiyo hapa nimetaja asali mbichi, vitunguu swaumu, tangawizi, mdalasini na habati soda. Baada ya kupata vitu vyako hivyo vyote, sasa unatakiwa kuandaa, utaandaa kitunguu swaumu vizuri na tangawizi na habati soda na mdalasini, alafu utavichanganya vizuri katika blender ya. Baada ya kuvichanganya vizuri katika blender, sasa unatakiwa kutia asali mle mle katika blender. Alafu kisha tia asali, utawasha blender vizuri, alafu utakoroga mchanganyiko wako kwa muda wa dakika 3 mpaka 5. Unatakiwa uchanganye vizuri ili kuweza kuhakikisha imesagika kabisa, yani imeshakuwa smooth. Sasa baada ya kupata, unatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Hapo umekwisha tengeneza vizuri. Sasa kama umeshatengeneza hiyo, umepata mchanganyiko wako ambao ni mzito kabisa vizuri, unatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Unatakiwa kuamka asubuhi, utatumia vijiko 5 vya chai kabla haujala chochote. Kisha unatakiwa kukaa nusu saa. Alafu tena utatumia usiku kabla ya kulala, alafu ndio ukalale. Yaani natakiwa utumie ile dawa kabla ya kulala ndio ukalale. Alafu sasa utatumia hiyo dozi mpaka itakapokwisha. Kwa hiyo wakati unachanganya ule mchanganyiko wako, unatakiwa utengeneze lita 1. Kwa dozi hiyo unatakiwa iwe lita 1. Kwa hiyo utachanganya ule mchanganyiko wako, lakini hakikisha katika kuchanganya kwako upate lita 1 ya dawa ambayo imechanganywa asali mbichi, habati soda, vitunguu swaumu, tangawizi na mdalasini. Asali inatakiwa iwe lita 1 kasoro kidogo. Yaani asali iwe ni nyingi sana kuliko habati soda, vitunguu saumu, tangawizi na mdalasini. Ili utakaposaga vizuri sasa ndo utapata lita 1 katika mchanganyiko wote wa dawa. Hii ni dawa nzuri kwa mwanaume yoyote ambaye anataka kuwa rijali katika tendo la ndoa. Utatumia hivyo asubuhi na jioni vijiko 5 mpaka dozi itakavyoisha. Husaidia pia kwa wale wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume, tezi dume, kila kitu kwa ujumla katika mfumo mzima wa mwanaume, kurekebisha sana kwa kiwango kikubwa. Kwa wewe ambaye utakuwa una upungufu wa nguvu za kiume, hakikisha unatumia dawa hii na utaona matokeo mazuri kabisa. Pia kama hujaelewa kuhusiana na chochote ambacho nimeelekeza, unaweza ukanitafuta nikakueleza vizuri kabisa jinsi ya kuandaa, jinsi ya kutumia, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine mazuri yajayo kuhusiana na tiba. Na mwisho, Usiache kulike hapo sehemu ya dole gumba, gusa sehemu hiyo. Pia andika chochote hapo chini ambacho unajisikia kuandika, comment maoni yako, nitakujibu. Asante na nashukuru sana. Bye.